Babu wa mababu kikongwe.
Nani? Kikongwe.
Nimecheka. Halo dadi.
Baba yake.
Anaongea na baba yake, anaongea na Muktaza.
Baba yake kutoka Lusaka huyo.
Ila unafiki kweli upo duniani.
Kwa nini?
Kwanza, unafiki wa kwanza ni kuaminishwa kwamba kuna mchezaji wa nje ya nchi ana mahaba na Simba na Yanga kuliko timu zao za alikotoka huko. Hayo ni ya kwanza katika unafiki duniani. Simba na Yanga ni uzaliwa wa hapa, uzaliwa wa hapa.
Wa hapa.
Yaani wewe ukishakuwa mtizii ndio tunaweza kukuhesabia kwamba kweli, ukituambia wewe Simba tukakwambia Simba wa halali, ukisema wewe Yanga tunaamini wewe kweli Yanga wa halali. Uzaliwe Kitwe Zambia, alafu halo dadi, eti mwambo wa Lusaka naye ana dadi.
Zambia. Babake mzazi huyo.
Ye mwenyewe anasalimiwa shikamoo babu, alafu yeye babu ana dadi yake.
Mwenye babu naye ana dadi.
Haya, hongera ndugu yangu kwa kuwa na dadi.
Kwani wewe kipi kinakupa mashaka pale?
Mimi kinachonipa mashaka ni namna ambavyo viongozi wa madunduka wanavyowachukulia wanachama wao, na mimi ninavyoiangalia ile timu, kadiri ninavyoona siku zinavyozidi kwenda, naona mashabiki wa Simba ni kama watu wa Milembe. Yaani ninaona kabisa hawa sio wazima, ni watu wa Milembe. Mtu mwenye uzima wake hawezi akadanganywa. Kama mtoto anayeambiwa bwana, chukua pipi, acha kulia, mama anakuja. Yaani msibani mama ashaondoka duniani, anaambiwa mtoto chukua pipi ulambe, mama anakuja. Kumbe watu wanavyoenda kaburini ndio wanaenda kuzika. Simba tayari imeshafariki, Simba ishajifia, Simba imeshapoteza dira kwenye soka la Afrika. Kitendo cha kuanza kusajili makapi ya Yanga tena yaliyochoka ni kwamba tayari maono yao ya mpira wa Afrika yameishia hapo. Just imagine kwa klabu ilivyo, unaenda kumsajili mtu kama Niki Kibabage. Niki Kibabage, yani matatizo yake, effect zake sisi tunaziona na tunazijua.
Fullback ya boli.
Tunajua kwamba yule sehemu fulani anapwaya na sehemu fulani yuko kwenye ubora wake, lakini kesho na kesho kutwa hizi dabi za Kariakoo linaweza likatokea pale kapiga pasi kidogo, ukasikia kapigiwa simu na injinia, lakini leo hawawezi kuyasema. Sio, umeelewa? Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka alikuwa Singida Black Stars pale mpaka jana anakula lungu moja, yuko uwanjani.
Ndio. Ndio.
Kwa kiwango kipi kilichowashawishi ambacho kakionyesha Singida wao kumrudisha pale?